Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya video ambazo Diamond ikaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram zikimuonesha yupo ndani ya nyumba ya Zari the Boss Lady huko South Africa.
Yep.
Na akiwa anazunguka zunguka mle ndani kwa kuvimba sana na nini, unajua zile kama ambavyo unatazama hapo video.
Yeah.
So Team Zari hapa naona wamechukua video hizo na kuja kuziposti kwa sababu jamaa anaonekana design kama mle ndani ni kwake na Dark Stallion hayupo kabisa.
Yep.
So wakaja wakaposti hapa, alafu huyu hapa akaweka tu emoji ya kama vile kwisha bali. Kwisha bali, yani kwamba Hakuna jipya tena.
Hakuna jipya tena. Mnataka issue gani nyingine tena tuwaletee?
So huyu hapa anasema kwamba kwamba huyu hapo Dark Stallion yuko chini ya kitanda, si kwa kujisheua huko, I say Diamond bana.
Kwamba nyumba ameitawala.
Anajishaua kama vile anatafuta mtu fulani hivi.
I say Mondi ana mbwembwe.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Huyu jamaa bwana anavyotembea tazani kwamba anavyotembea kwenye hiyo nyumba utazani ni simba anatengeneza mipaka yake.
Yuko
Au anatengeneza himaya yake.
Analinda mipaka.
Huyu mwingine anasema kwamba ziara ndani kwa ndani. Haya bwana Simba, sisi tunakukubali sana. Huyu mwingine anasema kwamba du ni hatari na nusu. Sasa kwamba mbona jamaa kavimba hivyo?
Sasa pesa ipo. Alafu ana watoto. Alafu
Huyu hapa anasema kwamba anavimba kwa sababu anapikiwa vizuri.
Zari the Boss Lady. Kwa hiyo unakuta Diamond wamemshawishi wale akina Star SK kwamba wewe utalalaje mwanangu na sisi mwanangu kwenye nyumba kila mtu analala kama sisi ambao hatuna wake, afu mke wako yuko South hapa. Nenda kule wewe kalale kule bwana. Wewe nenda kule. Muone akasema kwa nini siende kule kupumzika kwa zi?
Huyu hapa anasema kwamba papa looks delicious. Yani he looks like a star. Akiwa Tanzania huwa anaparara kweli kweli, lakini yuko South Africa sasa hivi anaonekana good.
Jamani. Yaani timu Zari anatafuta tu ushindi tu, yani kwamba yani akisogea karibu na
Kwamba papa sasa hivi anaonekana like a star.
Kwa maana akija kubongo anakuwa mtu wa kawaida amepala, lakini mara anamuonaga bongo anakuwa ameng'aa tena, lakini watu ndio hivyo wanamkataa kwamba sasa hivi ndo anaonekana ni msanii star.
Amepalala. Huyu hapa sawa kwamba sio kwa kuvimba huko jamani. Dark Stallion, where are you? Mwingine sawa kwamba yupo somewhere anaugulia
maumivu MAZITO.
Kwa sababu kwamba ako anatafuta kwamba ako anamtafuta, si unaona jamaa alivyokaza sura kama kina Rambo kwenye nini kwenye komba ya mwisho. Ngati amevimba sura anamtafuta Dark Stallion kama Rambo kwenye komba ya mwisho. Mwingine anasema kwamba where are you papa? Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba wow, kweli kila kitu na wakati wake aisee. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Dawa zimeisha nguvu.
Kwa hiyo dawa maana yake sasa hiyo dawa alikuwa amelogwa Zari, alikuwa amelogwa na Diamond.
Walikuwa wamerogwa watengane Wote.
wote. Kwa maana yake wote dawa zimeisha.
Kwa dawa imeisha nguvu. Yaani ile dawa ilikuwepo ya kuwaachanisha, sio kwamba ilikuwa amerogwa moja moja.
Yaani wote.
Dawa kwamba hawa na huyu na huyu Waachane, Hata mmoja.
waachane. Na wasikumbukane.
Sasa dawa zimeisha nguvu, wameanza
Kwa maana yake Kwa Zari alikuwa akiulizwa akasema mimi siwezi kurudiana na Baba T. Dawa kwa sababu ya dawa. Mondi akiulizwa vipi na hivi Tanasha, kwa Zari ndio umemwacha sasa siwezi tena kwa na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo dawa zimeisha kwa pande zote mbili, imebidi warudi wote.
Imebidi warudi wote.
Haya bana.
Sasa kwamba sasa huo mwendo umeupata lini aisee? Kwa sababu kwamba umeona majina. Huyu mwingine anasema kwamba huyu kwamba huyu jamaa bwana ameenda kumaliza kabisa mahusiano ya Zari the Boss Lady. Anasema kwamba hii ni tabia mbaya sana. Kwa sababu akiwa hata na Zari bado ataongeza wanawake wengine.
Hawamwamini.
Hawamwamini bwana.
Shemeji yao.
Sasa mtu mmoja jana anasema hivi, yaani Zari nilikuwa nakupenda sana, lakini umerudi kwa huyu jamaa. Usizani hata utapendwa.
Kwa maana yake utapigwa matukio.
Utapigwa matukio kama mwanzo.
Basi. Lakini watu wanabadilika.
Watu wanabadilika.
Sasa kama Diamond ameachana na Zari, hatujamwona na mwanamke mpaka ameachana na Tanasha, hatujamwona na mwanamke tena mpaka sasa hivi. Si ndio hivyo? Kwa hiyo ndio unajua kama mtu amebadilika. Kwa sababu kama angekuwa bado ni mtu wa wanawake, Toka ameachana tu na Tanasha tungekuwa tunamuona na wanawake wengine, lakini mpaka sasa hivi yupo single, mpaka tunaweza kumuona yupo kwa kina Zari the Boss Lady. Kwa watu wanabadilika. Huenda sasa hivi akatulia na Zari akajivunia.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sijui ni mtagi Chuchunge ili aje ajionee mwenyewe. Chuchunge ndo nani?
Hamisa Mobetto kwamba Chuchungi.
Ndo anamuitaka Chuchunge.
Kwa hiyo amtagi aje ajionee kwamba Mondi yuko kwenye nyumba ya Zari the Boss Lady.
Kwamba sijui ni mtagi Chuchunge ili aje ajionee mwenyewe.
Jamani.
Kwani Zari nani Diamond shagenda kwenye nyumba ya Hamisa?
Pale hamna. Unajua pale aweza kaenda, hata kama akienda atakaa kistaarabu kwa sababu ni mama mkwe wake yuko pale.
Mama yake yuko pale hivi.
Aweza kavimba kama anavyovimba hivyo, anazunguka manini, afu anajicheki kwanza, afu anazunguka kama Michael Jackson. Mondi ana mikwala.
Acha.
Kwa maana yake hapo kwa Hamisa akienda ni mstaarabu sana, ataheshimu sana.
Sasa kwamba Pugi amekonda sasa hivi, mwacheni jamani augulie. Sasa kwamba na bado ndo kwanza intro, asubiri main body na conclusion ili apelekwe ICU.
Haya watu mzali. Sasa nyewe mbona tuwaelewi? Kwa sababu mlikuwa mnampondea Mondi, tena leo mnamkubali. Kwa nini? Au sisi tuweke kwenye kundi gani kwamba nyewe ni popote Zari alipo?
Anasema hiyo ndo kwanza intro, bado main body na conclusion.
Kwa maana yake hivyo ni utangulizi wa movie.
Utangulizi wa movie.
Kwa bado kwenye main board ndo hatari sasa, kwa hiyo mambo ni mengi zaidi.
Huyo mwingine anasema kwamba nalitawachoma sana jamani, ndani kwa ndani tu. Huyo mwingine anasema kwamba tutegemee mtoto wa tatu sasa, au sio? Tuwakomeshe kabisa safari hii.
Wanawahi kupata mtoto. Sio kirahisi. Haya bana, sisi kila laheri kama watafanikisha.
Huyu hapa anasema kwamba wako wapi wale wote ambao walikuwa wanapiga kelele kuhusiana na nyumba nyingine? Anasema kwa nini Diamond hajaenda kufanya hivyo kwenye nyumba yake?
Nani huyo? Nyumba ipi?
Nani kwamba kuna watu ambao walikuwa wanampigia kelele Diamond Platnumz kwamba kwa nini kwamba hana nyumba sijui nini, unajua zile.
Okay. Nyumba okay, yeah.
Sasa huyu hapa anasema kwamba kwa nini asiende kufanya hivyo kwenye nyumba yake?
Kwenye nyumba yake.
Kwa maana ni kama vile anauliza kwamba wako wapi wale ambao walikuwa wanapiga kelele kwamba Diamond hana nyumba, kwa nini asiende kufanya hivyo kwenye nyumba yake? Na hisi kwamba baada ya Diamond sasa kuonekana huko kwenye nyumba ya Zari anajigaragaza, watakuja waseme kwamba kwa nini asiende kufanya hivyo?
Kwenye okay. Yaani maana yake amewa time. Huyo aliyotoa alio comment amewawahi wataka kuja kusema hivyo. Sawa sawa.
Unaweza kwamba na huo mkoti sasa du. Sasa kwamba mnyama anakamba kwamba mnyama anatamba kinoma. Dark Stallion atupishe kidogo, tuna jambo letu. Leo hawamtaki.
Mmemkataa. Huyo jamaa zile akijitokeza hata akaanza kulialia Zari watamtukana sana. Zari ni mpenzi wangu kabisa lakini kanifanyia hivi. Atatukana sana. Unajua kutoka Diamond na Zari wewe? Au unakuja kumjua jua ameshapendeza. Kwani usingefuata toka zamani? Lakini ndio hivyo bana, kila mtu na wakati wake. Huenda wakati wake umeisha. Ameingia Simba mwenyewe.
Bwana, weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.